Mke wa Kiislamu ambaye yeye ndiyo ambaye atakayekuwa bendera ya umma wa Kiislamu insha Allahu Taala, pindipo paye Mwenyezi Mungu atakapokuwa yeye amependa. Qala shair, amesema shair, al-ummu madrasatun, mama wa Kiislamu ni kama madrasa. Malezi yake, mafundisho yake ni kama madrasa. Idha aadattaha, pindipo mwanamke huyo wa Kiislamu ukimwandaa kwa kumpa malezi mazuri, kwa kumpa haki zake, ikiwa huyo umemwandaa, aadatta shu'ban, basi utakuwa wewe umeandaa taifa, umeandaa taifa tayyiba al-a'raqi, taifa ambalo lenye kuwa na ukoo mzuri. Dhahire al-ummu, mama, raudhun, ni kama vile uwanja. Mama amefananishwa na uwanja, mama amefananishwa na shamba, mama amefananishwa na bustani. Mama wa Kiislamu, in taahadahu alhaya, ikiwa mama huyo dhahire utamshughulikia au shamba hilo utakapokuwa umelishughulikia, mama huyo ukamshughulikia, ukaling'olea magugu, ukalipalilia, ukamwagia maji, ukamwandaa kwa kumpa ilmu nzuri, ukamwandaa kwa kumpa heshima yake, ukamwandaa kwa kumpa haki zake za Kiislamu, biriyin, basi litahuhika hilo shamba hilo kwa wewe kulimwagilizia. Ukilimwagizia shamba lile litahuhika. Mama yule ukimwagizia kwa kumpa haki zake na adabu zake atahuhika. Kwa kumpa heshima yake atapata yeye uhai mzuri, shamba lile litahuhika. Basi auraqa ayyama iraqi, shamba lile basi litatoa majani mazuri, litatoa matunda mazuri wakati wake ukifika wa kutoa matunda. Kwa hiyo mama wa Kiislamu ikiwa utamshughulikia, ukamfundisha adabu zake, ukamwekea maalimu wa kuwa anamfundisha, basi mama huyu atahuhika, atahuhika kwa wewe mama yule kumtafutia maalim. Kama ni mama ukamtafutia mwalimu wa kike akamfundisha, atahuhika, atapata uhai mzuri wa Kiislamu na atatoa matunda mazuri wakati ukifika wa kutoa matunda. Mama huyu hata kama itakapokuwa baadaye amekuja akaolewa, basi wakati ule atakapokuwa yeye ameolewa atakuja kutoa matunda mazuri kwa watoto wake, kwa sababu anaufahamu Uislamu.
Al-ummu, jua na ufahamu ya kuwa mama ustadhun asatidhatul ula, ndiyo mwalimu wa walimu wa mwanzo kabisa. Walimu kazi yao ni kufundisha tabia njema, kufundisha mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo mama huyu yeye ndiye mwalimu wa walimu wa kwanza kwanza huyu. Kama ni mtoto, basi mwalimu wao wa kwanza ni mama. Dhahiri, eh? Shamilati maathiruhunna, shamilat, basi yameenea. Dhahiri, eh? Yameenea maathiruhunna, mafunzo yao mazuri. Yale mafunzo yao mazuri ya mama hawa wa Kiislamu wenye tabia nzuri na akhlaki nzuri, yale mafunzo yao yale yameenea. Ni kama vile ambavyo mafunzo yao mabaya huwa yanaenea. Akiwa mama mbaya, mama mchawi, mama ambaye mnafiki, mama ambaye hana tabia nzuri, basi aghlabu na watoto wake hivyo hivyo huiga tabia za mama zao. Anaweza kuwa mama mchawi, basi na watoto wake vile vile wanaweza na wao wakaiga tabia za mama zao wakawa ni wachawi. Ndio ile inna al-ilqa dasasun, hakika mshipa huwa unatambaa, hakika tabia mbaya huwa zinazagaa. Mama akiwa na tabia mbaya, basi na aghlabu watoto wake wanaiga hivyo. Kwa hiyo hawa wakina mama wa Kiislamu, shamilati maathiruhunna, yamezagaa, yameenea mafunzo yake madal afaq dhahiri, katika anga la mbali kabisa. Maana yake haya mafunzo yao haya yameenea katika dunia, duniani kote. Wakina mama wakiwa na tabia nzuri, basi na aghlabu watoto wao wanakuwa ni wazuri. Wakina mama wakiwa na tabia mbaya, aghlabu na watoto wao wanakuwa na tabia mbaya. Dhahiri. Basi ndipo shairi huyu akasema, al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta shu'ban tayyiba al-a'raq. Al-ummu rawdhun in ta'ahadahu haya birriyi awraqa ayyama iraq. Al-ummu ustadhun asatidhatul ula shamilat maathiruhunna madal afaq. Dhahiri. Kwa hiyo wakina mama ni mtu muhimu, ni watu muhimu sana. Walmar'atu warrajul, na mwanamke na mwanamume, ala haddi sawa, katika mambo ambayo yawajibisha mtu kufanyiwa hadi, basi wote ni sawa sawa. Kama mwanamke atakuiba kitu cha mtu, basi mwanamke yule na yeye atakatwa mkono. Kama mwanamke yule atazini na hali ya kuwa tayari ameshaolewa, basi mwanamke yule atapigwa mawe mpaka afe, na hadi nyinginezo. Basi mke na mume, mwanamke na mwanamume wote ni sawasawa katika hadi. Hum abidullah, Kwani bila shaka hao wanawake hao wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, na hao wanamume hao wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Basi yajibu an yasiru wifqa alkitabe, ni wajibu kwa mwanamke huyo na mwanamume huyo, inabidi wao waende katika mambo yao kwa namna ambavyo Mungu na mtume wanavyotaka. Kama ni kuoana, waoane Kiislamu. Kama ni kuachana, waachane Kiislamu. Kama ni kuua, waue Kiislamu. Kama ni kuburaia, waburaie Kiislamu. Wote wawili ni sawa sawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotakasika na utukufu ni wake anasema katika Suratul Ahzab aya ya 33. Suratul Ahzab aya ya 33. Dhahire.
Naam.
Lakini kabla ya aya hiyo, mwanamke na afahamu na ajue, kabla hatujaisoma aya hiyo, ya kuwa inna Allaha qad amaraki bilhijabe, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, ewe mwanamke wewe, amekuamuru wewe uvae hijab. Ujue kwamba hii ni amri Mungu amekuamrisha uvae hijabu, uwe ni mwanamke ambaye mutahajib. Dhahire.
Naam.
Alladhi huwa ta'atun li rabbiki, ambako huko kuvaa hijabu huko ndiyo taa ya Mola wako. Ukivaa hijabu maana yake unamtii Mola wako. Wa khaliqik, na vile vile unamtii Mola wako ambaye aliyekuumba. Wa raziqik, na